Haleluya, haleluya, haleluya. Vivyo nitakulilia we, vivi hivi hivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninasema asante kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Asante Bwana kwa matendo yako makuu ya ajabu. Ndio maana Bwana unatutia ufahamu. Ndio Mungu ulisema na nyakati za mwisho nitamimina Roho wangu kwa wote wenye mwili. Mabinti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono, na wazee wataota ndoto. Na ukasema na utukufu wa mwisho wa nyumba yako Bwana utakuwa mkuu hata kuliko ule wa kwanza. Baba, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu uishiye milele, unaona kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana Bwana tumejiachilia mbele zako chini ya miguu yako. Baba, tufanye jinsi utakavyo kwa utukufu wako. Tufinyange Bwana, tuwe kama jinsi utakavyo kwa utukufu na heshima jina lako takatifu Jehova. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako lihimidiwe siku zote, Yeshua Amashia, kwa maana unastahili. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na shukrani kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba hata na kuamini. Sote tuseme amina ya nguvu.
Amen.
Sote tuseme amina ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Nasema
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Nasema
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika,
Yesu oh, hawezi badilika.
hawezi badilika,
Oh, hawezi badilika.
hawezi badilika,
Yeye ni wa milele yote,
hawezi badilika,
habadilishwi na majira.
hawezi badilika,
Oh, hawezi badilika.
hawezi badilika,
Oh, hawezi badilika.
hawezi badilika,
Hawezi badilika.
hawezi badilika,
Oh, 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 hawezi badilika.
hawezi badilika,
Yeye ni wa milele yote. Yeye ni wa milele yote.
hawezi badilika,
Hawezi badilika.
hawezi badilika.
Hallelujah. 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 Bwana Yesu atukuzwe sana. Basi mpate Yesu makofi na vigelegele. Amen. Amen. Acha hizo microphone hapo. Ziache hapo hapo. Amen. Simama kwa miguu yako ukiwa umeketi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye umekuja katika ibada ya mchana wa leo. Kwa wewe ambaye naona tufuatilia katika njia ya mtandao, Mungu awabariki.
Ujumbe wa siku ya leo unatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango ni wa pili, mstari wa 13 mpaka 15. Hatimaye tutaruka mpaka mstari wa 19. Ujumbe ama kichwa cha ujumbe wa leo, Farao wako amekufa. Your Pharaoh is dead. Yaani yule ambaye alikuwa anazuilia, Biblia inadeclare kwamba he is dead. Farao wako amekufa. Herode wako amekufa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kuna kitu ambacho katika maisha Mungu asipodili na hicho kitadili na wewe. Sema, Herode wangu amekufa.
Herode wangu amekufa.
Unaweza ukasema kwa nguvu zaidi ya hapo. Sema, Herode wangu amekufa.
Herode wangu amekufa.
Unaweza ukaketi. Kitabu ni cha Matthew chapter 2. Chapter 2 verse 13 to 14. Matthew 2 verse 13. Now when they had departed, behold, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream, saying, Arise, take the young child and his mother, flee to Egypt, and stay there until bring you word, for Herod will seek the young child to destroy him. When he arose, he took the young child and his mother by night, departed for Egypt. Verse 15. And was there until the death of Herod, that it might be fulfilled which was spoken by the Lord through the prophet, saying, Out of Egypt I called my son. Verse 19. Now, when Herod was dead, behold, an angel of the Lord appeared in a dream to Joseph in Egypt, saying, Arise, take the young child and his mother, and go to the land of Israel, for those who sought the young child's life are dead. Narudia verse 19. Now, when Herod was dead, behold, an angel of the Lord appeared in a dream to Joseph in Egypt, saying, Arise, take the young child and his mother, and go to the land of Israel, for those who sought the young child's life are dead. Baba, libariki neno lako mchana wa leo. Nitumie kama chombo chako sasa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Mtu mmoja aseme amen ya nguvu. Unaweza kukaa. Nasema, do not go to Pharaoh seeking Jesus. Sometimes watu wanaenda the wrong place wakidhania kwamba watapatana muujiza wao ama watamuona Yesu. Yesu huwezi kumpata kwa mganga. Yesu huwezi kumpata kwa Herode. Yesu huwezi kumpata kwa nabii wa uongo. Yesu huwezi kumpata makaburini. Yesu hawezi kumpata kwa wachawi. Kwa sababu ukienda kwa mchawi utamwambia yuko wapi yule aliyezaliwa. Hata mchawi mwenyewe hana habari. Ni wewe ndio unampelekea habari ya maono yako, habari ya kujenga nyumba kwako, habari ya kununua gari kwako. Ni wewe ndio unapelekea umbea adui yako, na baadaye adui yako ndiye atakayetumika kudestroy kile ambacho umemwelezea mwenyewe. Ndio maana ikaandikwa, adui ya mtu anatoka katika nyumba yake mwenyewe. Adui za Joseph walitoka kwa nyumba yake, ni ndugu zake. Adui wa Yesu Kristo walikuwa ni wakuu wa makuhani, hata si wenye dhambi. Sasa hapa wakati Yesu alipokuwa amezaliwa, maana mara nyingine tunasema ujumbe huu ni wa Christmas. Hakuna ujumbe wa Christmas wala ujumbe wa siku ambayo si wa Christmas. Ni wewe ndio umeuclassify hivyo. Lakini neno hili ni neno la wokovu. Ndio maana yeye aliamua, alizaliwa mkombozi wa wanadamu wote. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa unaweza kuchukua wimbo huu ama ujumbe huu ukaipea title Winning Without Fighting. Maana vita si vyako, vita ni vya Bwana. Once ukianza kuchukua nafasi ya Yesu, Yesu anakuacha upigane na hauwezi kuwin the battle. Biblia inasema kwamba wale mamajusi wakaenda kwa Herode, wakaenda kumuuliza. Na hapa tu ni wakati walipoingiwa na mawazo ya kimwanadamu, wakakataa kuongozwa na nyota ambayo ilikuwa na sipu kama Holy Spirit. Mtu akiachwa kuongozwa na Roho wa Mungu, then ataanza kuongozwa na roho nyingine ambayo si ya Mungu. Ndio maana Biblia ikasema kila anayeongozwa na Roho wa Mungu huyo ndiye mwana wa nani? Wa Mungu. Ndio maana akasema enendeni katika Roho na wala hamtazitimiza tamaa ya mwili, maana mkiufuata mwili mnatamani kufa. Neno la Mungu linasema wale mamajusi wakaenda kwa Farao wakimtafuta Yesu. Wakauliza, walikuwa wanamtafuta Yesu mahali ambapo hapatikani. Asubuhi tukasema na neno la Mungu likamujia. Hawa sasa wanasoma nyota. Hawa watu wanajua kutafsiri mambo ya nyota. Ndio maana ukisoma Biblia haina habari ya nyota. Ndio maana akasema usijifundishe kuhesabu nyota, usiwe mwanajimu. Mungu anakataza kabisa. Maana wenye nyota nyota mara nyingine ukiangalia hata gazeti la Taifa Leo utaenda kuona wameorodhesha nyota. Sagittarian viko, wameenda pale Scorpion, wanasema manyota na wameweka madeti ya watu waliozaliwa. Sasa hawa walikuwa wanataka kumweka Yesu katika channel hiyo ya nyota. Ndio maana walipoingia kwa Herode ile nyota ikapotea. Kuna mahali ukiingia unapoteza maono. Kuna mahali ukiingia unampoteza Roho Mtakatifu. Kuna mahali ukiingia unapoteza your destiny. Kuna mahali ukiingia unapoteza mawasiliano kati yako na Mungu. Unaanza kuuliza kwa watu, Yesu yuko wapi? Wakati ulipokuwa unaongozwa Kama vile wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na wingu mchana, alafu na nguzo ya moto usiku. Kuna wakati walipokuwa wamedisobey, hiyo vitu havikuonekana. Ndio maana wakazunguka katika mlima mmoja miaka 40, maana hawakuwa na mwelekeo wala hakukuwa na muongozo wa kila aina. Mpaka Mungu akamwambia Moses, watu hawa ambao walikuwa hataki ni waongoze wamejiongoza wenyewe, mbona wamezunguka katika mlima miaka 40 hakuna mahali wanaenda? Baadaye akamwambia waambie njia ndio hii, waifuate. Sasa hapa neno la Mungu linasema baada ya wale mamajusi kuuliza Yesu yuko wapi hapo kwa Herode. Herode mwenyewe mfalme hana habari. Dini yako nayo, lakini hana habari juu ya Yesu. Maana alikuwa hataki neno. Kuna watu hauwezi kujua habari za Yesu kama hautakubali wewe kulisoma neno la Mungu. Ukilisoma Biblia ndio utajua ni nini kilicho ndani ya hilo neno. Utajiri wako uko ndani ya hili neno. Uponyaji wako uko ndani ya neno. Kila kitu unachokihitaji kiko ndani ya hili neno. Na kama wewe hupendi neno, then hauwezi kupata kile kilicho ndani ya hilo neno. Wakaenda kwa Herode, wakamuuliza Herode, yuko wapi yule aliyezaliwa? Kumbe mahali walipoenda ni muua maono, ni muua ndoto. Herode akasema hata hii habari sina. Kumbuka kilichotendeka ni nini? Baada hao kutoka, nao wanaambiwa wakamtafute, wakachunguze chunguze. Umefika mahali badala ya wewe kuongozwa, unakuta unaanza kutafuta muujiza wako uko wapi. Ndio maana unakuwa randaranda, maana umekataa kuongozwa Roho wa Mungu. Biblia inasema nini? Walipofika pale kwa Farao hawakupata kile cho wanakitaka, na ile nyota iliyokuwa inawaongoza kama Roho Mtakatifu. Maana walifika mahali wakaenda na mawazo yao, wala sio mawazo ya Mungu. Walianza kuenda na ujuaji badala ya kuongozwa Roho Mtakatifu, wakapoteza kitu kizuri sana. Lakini walipotoka, sema walipotoka, sema walipotoka. Utakapotoka hapo ndipo utaiona saini tena ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipotoka wakaiona tena ile nyota. Ninasema katika jina la Yesu, kile ambacho hukukipata mahali uko unataka, wewe toka tu. Mungu hajabadilika, au utampata pale pale ulipomwacha. Au nielewi? Au nielewi? Au nielewi? Walipotoka, Biblia inasema nini? Wakaiona tena ile nini? Nyota. Ninaomba tu katika kila mazingira ambao ulijiingiza mwenyewe ukidhania kwamba hapo utampata Yesu na ukawa disappointed, usikae hapo, toka. Mwambie mwenzako toka. Mwambie mwenzako toka. Biblia inasema nini? Wakatoka. Walipotoka wakaiona tena ile nyota. Walipoiona tu, Biblia inasema kwamba wakafurahia. Wapendwa, inamaanisha kwamba walipoingia kwa Herode, walipoambiwa na Herode, hata mimi sijui kile anachokizungumza, hawakufurahia. Lakini walipotoka wakaiona ile nyota, Wakafurahia tena. Jamani, kile kilichopotea kwa sababu ya mahali ulipoingia, ukitoka na kuhakikishia katika jina la Yesu, Mungu atajidhihirisha tena. Yesu ataonekana tena. Roho wa Mungu ataingia tena kwako. Mungu atatenda tena. Walipoiona ile nyota wakafurahia. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kuna kitu kingine ambacho ulidhania ukienda mahali utaona kile ulikuwa ambacho unakiona. Maana walitumia mawazo yao, walisema we nyota umetuongoza, sasa hapa si ni kwa mfalme. Tunajua wafalme wanazaliwa kwa wafalme. Mungu haendi na imagination yako, haendi na mawazo yako. Wakakataa kuongozwa na kile kilichowatoa mbali, Far East, wakaja kukipotezea wakati walipokuwa wamekaribia. Ndio maana Revelation inasema, kumbuka ni wapi ulipouacha upendo wako wa kwanza, ulipopoteza upendo wako wa kwanza, ulipopoteza maombi yako ya kwanza, ulipopoteza maono yako ya kwanza. Kuna mahali ambapo ulienda kwa mawazo yako na ujuaji, na hiyo nyota haikuonekana tena. Lakini walipotoka ndio wakaiona hiyo nyota wakafurahia. Kilichoendelea ni nini? Huyu Herode akaona kwamba wale watu wamemdanganya. Maana baada ya kuongozwa na ile nyota ambayo ilikuwa ni mfano, ama ilikuwa ni mfano wa Roho Mtakatifu, walipokubali kuongozwa tena, ile nyota ikaenda kusimama. Wapendwa, Roho wa Mungu atakuongoza mpaka mahali anapotaka yeye, sio mahali wewe unapofikiria.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ile nyota ikawaongoza mpaka mahali Yesu alipokuwepo, mpaka mahali neno lilipokuwepo. Ikaenda ikasimama pale. Nikiruka kidogo, wakatoa dhabihu, tunu na vitu vyote vya thamani. Lakini walipokuwa wakirudi, Biblia inasema kwamba walikuwa wanarudi kwa furaha. Wakati huu sasa wamemuona Yesu, hawakuona tena ile nyota. Haikuwaongoza tena kuwarudisha, iliwaongoza kuwapeleka mahali Yesu yupo. Ndio maana sasa hawaendi tena na nyota, wakawa na furaha wakishangilia. Lakini malaika akawatokea akawaambia, msirudi tena na njia ile. Mahali mlipoingia kwanza, msirudi tena katika njia ile. Sababu gani? Herode anamtafuta huyu mtoto amuue. Herode anatafuta mtoto amuue. Why? Huyu mtoto ni threat kwake. Tunawezaje kuwa wafalme wawili? Na Yesu akasema, mimi ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Yesu hakuja kwa sababu kung'ang'ania ufalme. Yesu alikuja kuokoa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wakakutana na Yesu, wakaenda kutangaza habari ya Yesu waliyekutana na yeye, wale mamajusi. Wachungaji kondeni nao wakakutana Yesu, wakaenda wakifurahia, wakatangaza habari za Yesu aliyokutana naye. Malaika wakaimba habari za Yesu Kristo. Mimi sijui unatangaza habari za nani, wala unaimba wimbo unahusu nani. Sijui unaushuhudia juu ya nani. Biblia inasema hivi, malaika akawatokea akawaona. Mara nyingine mbingu inauoni mtu, inakwambia usirudie njia hiyo.
Ile njia na mahali ulipoingia usirudi wala usiingie tena, kwa sababu lengo la huyo mfalme Herode si mpango mzuri. Maana aliwaambia wale mamajusi ya kwamba endeni mkamwangalie, alafu mje munipatie habari, munipashe habari, nami niende nikamsujudie. Kumbe lengo kubwa ni kutaka kumuua ili aendelee kuurule. Ndio maana Biblia inasema kwamba shetani hakuja ila kuiba, kuua na kuharibu. Shetani hana mpango mzuri juu ya maisha yako. Anapojua ni kitu gani kimezaliwa ama kinatendeka kwa maisha yako, anapanga njama jinsi atakavyokumaliza. Kama ni muombaji, anapanga jinsi atakavyonyamazisha maombi yako. Kama ni mtoaji, anakunyamazisha jinsi ya kutoa kwako. Chochote unachokifanya kwa Mungu, anahakikisha amekiua. Unabaki kuwa mtu wa kawaida. Nami natangaza siku ya leo kwa yule mtu atakayeelewa, Herode wako Yesu anaenda kumshughulikia.
Amen.
Narudia, Herode wako anayetafuta maisha yako, anayetafuta ndoa yako, anayetafuta watoto wako, anayetafuta kazi yako, anayetafuta biashara yako, huyo Herode Mungu anaenda kummaliza.
Amen.
Vita si vyako, vita ni vya Bwana. Ndio maana akaitwa ni Bwana wa vita. Musa akamwambia wana wa Israeli, simameni imara mukauone wokovu wa Bwana atakawafanyia hivi leo. Wale wa Misri mliowaona hamutawaona tena, maana Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Anayekufuatilia kwa mabaya, kuna mahali Mungu anaenda kunyamazisha.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nasema Herode wako Mungu anaenda kudili naye katika jina la Yesu.
Amen.
Kinachokupangia mabaya, mabaya atamrudia mwenyewe.
Amen.
Nakwambia yoyote anayekuwazia mabaya, mabaya atawarudia wenyewe.
Amen.
Herode wako Mungu anamshughulikia. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Nakwambia yule Herode wa biashara yako Mungu anamalizana na yeye.
Amen.
Yule Herode pale kazini Mungu anamalizana yeye.
Amen.
Huyo Herode katika familia Mungu anamalizana na yeye.
Amen.
Huyo Herode kwa afya yako Mungu anamalizana na yeye.
Amen.
Huyo Herode wa magonjwa Mungu anamalizana na yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Joseph, kimbia, chukua mtoto na mama yake, mukimbilie mpaka Misri. Bado huko nitamwita mwanangu. Kuna mahali pa kujificha mabaya yanayotaka kukaribia. Kuna mahali ambapo Mungu ameandaa kwa kujificha wewe. Usijiexpose kwa adui yako, maana yeye lengo lake ni kutaka kukuua. Akamwambia Joseph, chukua mtoto na mama yako mukimbilie mpaka Misri hadi nitakapokuletea neno ya kwamba anayemtafuta mtoto nimemalizana na yeye. Vita si vyako. Vita si vyako.
Amen.
Akamwambia Joseph, chukua mtoto na mama yake. Kuna mahali Mungu ameandaa wakati kuna mainuko, kuna mahali Mungu ameweka, na ukiingia mahali hapo adui hawezi kuingia mahali hapo.
Amen.
Wachawi hawezi kuingia mahali hapo.
Amen.
Mapepo hayawezi kuingia mahali hapo.
Amen.
Majini hayawezi kuingia mahali hapo.
Amen.
Mashetani hawezi kuingia mahali hapo. Kuna mahali Mungu ameandaa, ukiingia mahali hapo shetani atakutafuta hata kuona tena.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Akamwambia nini? Hadi nitakapoleta neno ya kwamba Anayemtafuta mtoto amekufa. Ambao mstari wa 19 sema, now when Herod was dead. Wapendwa, sasa hii ni kama past tense. Wakati Herode alipokufa, ndio neno la Mungu likamwendea Joseph katika ndoto ya kwamba sasa unaweza kurudi kwenu, unaweza kufanya hili, maana aliyekuwa anatafuta mtoto kumuua yeye ndiye amekufa. Wewe hautakufa, utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Nasema hautakufa, utaishi kuyasimulia matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Anayetafuta kumaliza huduma hii atamalizika mwenyewe katika jina la Yesu.
Jina la
Anapotafuta kuiua huduma yako, atatangulia kufa yeye mwenyewe na huduma itaendelea, itasonga.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Baadaye taarifa ikatokea. Mwanzo lilikuja Joseph, Mungu aliongea naye katika ndoto. Elewa, Mungu anaweza kuongea na mtu through a dream. Mara nyingine ndoto ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu katika ulimwengu wa rohoni, na tena ndoto ni njia nyingine shetani za kuitumia kudestroy your life. Lazima uwe mwangalifu, uwe careful na zile ndoto unazoziota. Sio kila ndoto nasema I receive, I receive. Utareceive mauti, utareceive maskini, utareceive magonjwa. Kuna wengine wanapata magonjwa through dreams. Kuna wengine wanarushwa cancer through dreams. Usifikirie kila ndoto inatoka kwa Mungu. Ndoto nyingine ni za maadui, wameshindwa katika ulimwengu wa physical, sasa wanakuingilia katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Ndio maana walikosa kumshitaki Danieli kwa kila kitu mahali alikuwa anafanya kazi. Wakasema wacha tuende kwa yule Mungu wake, tutampata huko. Hata walipoenda kwa Mungu wake hawakumpata. Wanabadilisha, watakuja kama malaika wa nuru, lakini lengo lao ni kutaka kudestroy kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Herode akawa anataka kuua mtoto. Wapendwa, kitu kile ambacho kitakufanya hata Mungu asishughulike na wewe, shetani anataka kuliondoa neno ndani ya maisha yako, na akisha liondoa neno, hakuna kitu Mungu atafuatilia katika maisha yako, maana Mungu analiangalia neno lake ndani yako ili alitimize. Akikosa neno, hakuna kitu, hata ukiwa mgonjwa, maana hakuna neno lake ndani yako, ugonjwa utakumaliza. Bwana Yesu atukuzwe sana. Analifuatia neno lake. Ndio maana akamwambia Joseph, chukua mtoto. Wapendwa, ninataka kutangaza siku ya leo, haimaanishi kwamba Mungu hangeweza kupigana, hapana. Ndio maana akasema vita vyake, kuna mambo mengine wacha Mungu apigane kwa niaba yako.
Amina.
Wacha Mungu apigane kwa niaba yako.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Baada ya muda kadhaa, Mungu akamtokea tena Joseph katika ndoto. Na Joseph alikuwa anajua sauti ya Mungu, alikuwa anajua malaika, alikuwa anajua hii ndoto ni ya Mungu. Mi ndoto mingine inaweza kumislead ikijifanya kwamba ni Mungu, kumbe si Mungu. Lazima uwe na ile discerning spirit kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Malaika akamtokea tena mara ya pili, akamwambia sasa mchukue mtoto na mama yako urudi nyumbani. Kwa maana waliokuwa mara ya kwanza alikuwa ni Herode peke yake, lakini ikageuka wakawa maadui. Ndio maana tukasoma watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Mungu yuko kwa kukupigania.
Amen.
Hawataua kitu cha Mungu ndani yako.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Lile neno lililomtokea mara kwanza, lililomjia mara kwanza, likamwendea tena. Likamwambia Joseph, rudi sasa, kwa sababu waliokuwa wanatafuta kuua mtoto wamekuwa wengi, wamekufa. Mimi sijui ni wangapi, lakini wanaokutafuta wewe hawatawezana na wewe.
Amen.
Wanaotafuta kukumaliza watajimaliza wenyewe.
Amen.
Mungu atamalizana nao. Mungu atawashughulikia.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Ndio maana ikaandikwa vita si vyako, vita ni vya nani? Ni vya Mungu. Ukijipigania Mungu anakuacha. Ukimwachia Mungu akupiganie, atakutengenezea njia kama vile alivyotengeneza njia wana wa Israeli mahali ambapo hata mawazo yao hawakujua kwamba kuna njia, lakini wakapita katika barabara ilikuwa ni nchi kavu, na waliowafuatilia wote wakaangamizwa katika ile barabara. Nataka kutangaza mchana wa leo katika jina la Yesu, yule Herode aliyekuwa anahangaisha maisha yako, Mungu amedili naye katika jina la Yesu. Nasema Herode wako Mungu anamalizana na yeye. Herode wa huduma hii Mungu anamalizana na yeye. Herode wa uchumi wako Mungu anamalizana na yeye. Farao ambaye amesababisha umeteseka, umekuwa mtumwa kwa miaka 400, Mungu anamalizana na yeye. Na atakutoa pale ukiwa tajiri katika jina la Yesu. Hautatoka mikono mitupu. Haleluya. Kuna kitu kingine Mungu anaweza kaongea mpaka ukashangaa. Hii Mungu unaonizungumzia anakuambia kitu hiki: niamini, unitumaini na unitegemee mimi, alafu ukauone wokovu wangu. Cha maana ni kulitii neno la Mungu na kutenda sawa sana Mungu anavyokuagiza, kuyafata maagizo ya Mungu. Alimwambia chukua mtoto ukimbilie Misri, yeye na mama yake, na huko bado nitamwita mwanangu. Yaani hata mahali popote umeenda bado wewe ni mwana wa Mungu na uwezo wa kiwana uko ndani yako katika jina la Yesu.
Amina.
Katika yote unayopitia bado wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Katika mapito unayopitia bado wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Na Mungu atakuokoa katika mambo hayo yote. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye mbingu alipokuwa mkubwa, mbingu ikadeclare, ikatangaza waziwazi, huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa na yeye, musikieni yeye. Mara ya kwanza alikuwa anakimbizwa kama refugee, lakini mara ya pili mbingu ikadeclare mbele ya dunia yote, huyu ndiye mwanangu mpendwa, nimependezwa na yeye. Ukitaka Mungu aendelee kupendezwa na yeye, then endelea na wewe kumsikiliza na kufata maagizo yake. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anayekutafuta, ngojea tu muda kidogo, utaisikia taarifa. Anayetafuta kudestroy, usijitetee, ngoja kidogo tu, utasikia habari yake. Yule ambaye amezoea kuangamiza maono ya watu, safari hii ngojea, utaona kile Mungu atakachomtendea. Mungu atakupigania nawe utanyamaza kimya. Vita si vyako, vita ni vya Mungu. Simama kwa miguu yako.
Simama kwa miguu yako. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe maishani mwangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe shujaa wangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Mwokozi wangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Baba yangu, nikiwa nawe, nikiwa nawe maishani mwangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Wewe ni simba wangu, nikiwa nawe, nikiwa nawe Yesu wangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Wewe tumaini yangu, nikiwa nawe, nikiwa nawe mwamba wangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Wewe ndiwe wangu, kimbilio langu. Nikiwa nawe Mwokozi wangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Wewe wangu, nikiwa nawe, nikiwa nawe shujaa wangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Wewe ngao yangu, mwamba wangu, Nikiwa nawe Yesu wangu, nikiwa nawe niko imara.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe mwamba wangu ulio imara. Nikiwa nawe siku zote, nikiwa nawe ni mshindi.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe Yesu wangu, nikiwa nawe naimarika.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe uba, nikiwa nawe siku zote, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe, nikiwa nawe fariji mwema, nikiwa nawe nasonga mbele.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Wewe ndiwe mwamba wangu, oh. Nikiwa nawe Mungu wangu, nikiwa nawe naimarika.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe, oh. Nikiwa nawe na amani, nikiwa nawe Baba yangu, wewe ndiwe ngome yangu, faraja.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Oh. Nikiwa nawe nasonga mbele, nikiwa nawe Yesu wangu, wewe mwamba, nikiwa nawe, oh.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe nafarijika, nikiwa nawe salama, wewe mwamba wangu,
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
oh. Nikiwa nawe nasonga mbele, nikiwa nawe Yesu wangu, wewe ndiwe mwamba, mwangaza wangu,
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe nasonga mbele, Nikiwa nawe natumaini,
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
wewe ni ngome yangu. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Wewe mlinzi wangu, Bwana wangu. Nikiwa nawe nimepona, nikiwa nawe bariki wako, nikiwa nawe wewe mwamba wangu.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe nafarijika, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe, nikiwa nawe, nikiwa nawe naimarika, nikiwa nawe ewe Bwana, nikiwa nawe wewe mwamba wangu.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe magonjwa mwiko, nikiwa nawe nimepona, nikiwa nawe
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
wewe mwamba wangu, nikiwa nawe shujaa wangu, nikiwa nawe sijachelewa, wewe mwamba wangu.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Yesu wangu, nikiwa nawe sijachelewa, wewe mwamba wangu,
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
nikiwa nawe, nikiwa nawe Yesu wangu, nikiwa nawe sijachelewa, mwamba wangu, tegemeo langu.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa, wewe mwamba wangu,
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
nikiwa nawe. Inua mikono yako miwili juu. Utarudia maneno haya kwa nguvu sana. Sema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Unaweza kuongea na sauti zaidi. Sema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Ukamwambia Yusufu
ukamwambia Yusufu
achukue mtoto na mama yake
achukue mtoto na mama yake
wakimbilie mpaka Misri,
wakimbilie mpaka Misri,
mpaka atakapopata ripoti
mpaka atakapopata ripoti
ya kwamba Herode amekufa.
ya kwamba Herode amekufa.
Ewe Bwana Yesu,
Ewe Bwana Yesu,
anayetafuta maisha yangu
anayetafuta maisha yangu
ili kunimaliza, shughulika na yeye.
ili kunimaliza, shughulika na yeye
Ulivyomshughulikia Farao,
ulivyomshughulikia Farao,
ulivyomshughulikia Herode,
ulivyomshughulikia Herode, washughulikie
washughulikie wanaonitafuta kunimaliza.
wanaonitafuta kunimaliza.
Anayetafuta biashara yangu
Anayetafuta biashara yangu kuimaliza,
kuimaliza, amalizike mwenyewe,
amnilizide mwenyewe,
amalizike mwenyewe, afe mwenyewe, afilisike mwenyewe, aharibikiwe mwenyewe, aharibikiwe mwenyewe, katika jina la Yesu.
amalizike mwenyewe, afe mwenyewe, afilisike mwenyewe, akadikile mwenyewe, aharibikiwe mwenyewe, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ukamwambia Joseph mara ya pili achukue mtoto na mama yake arudi nyumbani, maana waliomtafuta mtoto
ukamwambia Joseph mara ya pili achukue mtoto na mama yake arudi nyumbani, maana waliomtafuta mtoto wamuue,
wamuue wamekufa wote.
wamekufa wote,
Kila wanaonitafuta usiku na mchana, Yesu amalize, malizana nao Katika jina la Yesu.
ila wanaonitafuta usiku na mchana, Yesu amalize, malizana nao Katika jina la Yesu.
Haya, kila mmoja afungua kinywa chake aombe.
Katika jina la Yesu Kristo, wale ambao wanaonitafuta Yesu, ninaomba ukamalizane na wao wanaonitafuta, wakamalizane na huduma yangu.
Kila kitu kinachotafuta kwa jina la Yesu, kila kinachotafuta huduma yako kimaliza, nina kidestroy, nina kidestroy, nina kidestroy, nina kidestroy, nina kidestroy
Nasema Yesu, ukawamalize, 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 ukamalize wachawi wanaonitafuta maisha yangu.
katika jina la Yesu. Kinachotafuta huduma hii, kinachotafuta maisha yangu, kinachotumika, kinachotafuta maisha yangu, kinachotafuta watoto wangu, kinachotafuta huduma hii, kinachotafuta maono yangu, kinachotafuta Baba, kinachotafuta Baba huduma hii kuimaliza, Yesu, kupitia kwa neno lako Baba ukakimalishe.
Yesu, ukawaue, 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 ukawaue. Miroho inayonitafuta kunikomesha kihuduma, ukaimalize, ukaikamize, ukaiangaishe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, malizana na wanaotaka kunimaliza katika jina la Yesu Kristo.
Maana umesema umelijenga kanisa lako juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitaweza.
Malizana na wao, malizana na wao, malizana na wao, malizana na wao wanaotaka kuniangamiza, waangamize, waangamize, waangamize.
Kinachotafuta washirika wa kanisa hili, waimbaji, wapigaji wa kanisa hili kuwamaliza, Baba wakamalizike wenyewe
Wanaotaka kuniua, waue, waue katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, jinsi Bwana ulivyomalizana na Herode, malizana na maherode wetu, malizana na wachawi, malizana na wale wanaotakia mabaya, malizana nao
Walioinuka kinyume na maisha yangu, inuka kinyume na wao, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Inua mikono yako miwili juu. Baba, katika jina la Yesu, chochote kile ambacho Bwana kinafuatilia maisha ya watoto wako hawa, maisha ya kiroho, maisha ya kimwili, kifedha, kikazi, kibiashara, kindoa, chochote kile ambacho kinawatafuta kuwaua,
Yes.
Bwana malizana nacho.
Malizana nacho Baba.
Maana ulisema vita si vyao, ukasema vita ni vyako Bwana, na ukasema kwamba ni hadi utakapomweka adui chini ya miguu yetu.
Yes, Lord. Ndio Baba. Yes.
Takatifu wa Israeli, uliyesema utatutangulia kama moto ulao, waliosimama kupingana na wana wa Israeli uliwamaliza.
Yes. Yes. Yes.
Mungu, pigana na wanaopigana nasi, teta na wanaoteta nasi.
Pigana nao Baba. Teta nao Baba.
Baba, kuna watu wamekosa furaha na amani, maana mashambulizi yamekuwa makali, lakini Bwana kuna viwango na vinua, kuna mahali ambapo umewaficha na mabaya hayatawapata mara ya pili.
Yes.
Bwana Mungu, umewaficha kwa mbawa zako kama vile kuku anaoficha vifaranga vyake kwa mbawa zake, wakati mwewe anatafuta vifaranga, hawataonekana, hawatapatikana katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes. Yes. In the name of Jesus.
Baba, jinsi wakati ule ulivyoweza Bwana kumtetea mtoto wako wakati watu walikuwa wamepanga kumaliza, lakini waliopanga kumaliza Bwana walimalizika wenyewe. Waliua watoto wa watu wengine, lakini aliyekusudiwa hakupatikana. Hawa ni watoto wako Bwana, uwalinde, wafiche, uwatetee, wapiganie.
Yes. Yes.
Baba, mishale ya usiku na mchana haitawapata katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Amen.
Baba, uwabariki na ukutana mahitaji ya mioyo yao, ili furaha zao zikapate kutimilika.
Yes, Lord. Ndio Baba. Ndio Baba.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba hata na kuamini. Sote tuseme amen. Sote tuseme amina ya nguvu.
Amen. Amen.
Ukiwa umesimama hivi, acha nikwambie kitu kimoja. Pengine wewe mwenyewe ujiexpose kwa shetani. Maana Biblia inasema kwamba shetani anazungukwa, ananguruma akizunguka akitafuta mtu. Anazunguka kama simba. Ndio maana walipokuwa wanataka kumaliza Danieli na kuyaua maono, walimtupa katika simba. Lakini kuna simba mmoja wa kabila la Yuda, jina lake ni Yesu Kristo.
Yes.
Alifunga yale makanwa ya yale masimba ya uuaji.
Yes. Yes.
Wacha nikwambie, chochote ambacho kimepanua kinywa kutaka kukumaliza, Mungu anaenda kukifunga.
Na hakitakumaliza katika jina la Yesu.
Amen.
Utatoka pale na ushuhuda katika jina la Yesu.
Amen.
Milango ya kuzimu haitakuweza katika jina la Yesu.
Amen.
Tanuru ya moto aliyoiwakisha kwa ajili yako itawaramba wenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Gharika walizokuinulia zitawachukua wenyewe katika jina la Yesu.
Amen.
Sababu gani? Umezingirwa na jeshi kubwa la malaika.
Amen.
Chochote kibaya hakitakupata katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Ombi langu ni moja tu. Usiwe umefichwa, kazi yako ni kujitokeza kajichwa, utapondwa hicho kichwa vibaya. Shetani hana maziara wala shetani hana mzaha. Amemaanisha kwa maana anajua siku zake ni chache. Usimrahisishie kazi. Usijiexpose kwa mabaya kwa sababu hata unatetewa ama kuna Mungu. Hapana. Na nataka kuhakikisha hivi, kuna watu katikati yetu wataanza kuona mabadiliko katika maisha yao.
Amen.
Wataanza kuona maendeleo katika maisha yao.
Amen.
Historia za watu wengine Mungu anaenda kuzibadilisha. Kile walichokuwa wanataka kukiua kilikuwa kimebeba destiny ya dunia nzima. Kilikuwa kimebeba ukombozi. Kilikuwa kimebeba uponyaji. Shetani hana furaha na wewe, hakutaki kwa sababu umebeba vitu vya Mungu ndani yako. Ndani yako umebeba uzima, umebeba uponyaji, umebeba baraka za kuwasaidia watu wengine. Ndio maana hakutaki, anataka kukumaliza ili kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kisionekane. Ndio maana walimtangazia Joseph kwamba amekufa. Yeye ndiye alikuwa amebeba destiny ya nyumba ya baba yake. Na kwa sababu umezingirwa, kuna mabaya mengine usiyaruhusu yaje kwako. Kwa nini Mungu alikuwa hapo saa zote ako na Joseph? Maana Joseph mwenyewe naye alikataa mabaya. Ninazungumza katika jina la Yesu. Kuna watu hapa katikati yetu, waangalie vizuri leo, kesho yao haitakuwa kama leo yao, katika jina la Yesu.
Amen.
Unaweza ukaketi. Wakati huu ni wakati ambao tunaenda kumtolea Mungu sadaka na sehemu zetu za kumi. Kwa wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia katika mtandao, ni wakati wa kumheshimu Mungu na sadaka zako, shukurani zako, fungu lako la kumi, hata sadaka ya shukurani, sadaka ile ya hiari, sadaka ya upendo. Hata unaweza kupanda mbegu kile kitu ambacho unataka Mungu akutendee. Kumbuka, kila upandacho ndicho utakachovuna. Mungu akubariki sana unapomwabudu na unapomtumikia Mungu na mali zako zote. Kumbuka, Mungu hadhihakiwi na wala hakuna siku atamdhihaki mwanadamu. Alikuwepo, wewe hukuwepo, lakini akakudhihirisha katika ulimwengu huu ili uyafanye mapenzi ya Mungu. Fedha na dhahabu ni mali yake. Wewe ni custodian wa mali zake. Usijifanye ni zako. Kuna watu waliojiona ni zao pesa, wakajirundikia kwa mabanki, walizikwa bila hata ndururu. Mtumikie Mungu na pesa zako na mali zako na vyote ulivyo navyo. Hiyo ni kujiwekea hazina pale mbinguni ambapo nondo na kutu hawawezi kuingia kuharibu. Mungu akubariki sana unapofanya hivyo, na utakuwa na ushuhuda kushuhudia wakati unapotenda hili. Utafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya mito, na uzaa matunda yake kwa majira, wala jani lake halinyauki. Unanyauka kwa sababu umekataa kulitendea kazi neno la Mungu. Lifanyie kazi leo na uone matokeo yake. Shalom, na Bwana Mungu wa majeshi awabariki.
Amen. Basi.